Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Nitasimama imara juu ya dhamana niliyopewa mpaka hapo Mheshimiwa Rais mwenyewe atakapoona vinginevyo. Lakini kwa sasa, kwa sababu mimi ndiyo waziri wa Maliasili na Utalii, nimeamua rasmi kuanzia sasa hivi, kuanzia pale nilipotamka wa kwanza mkurugenzi wa wanyamapori wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Alexander Songorwa nimemsimamisha kazi, na nimemsimamisha kazi baada ya kujiridhisha kwamba anahusika kwa kiasi kikubwa katika kuhujumu jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mawaziri, lakini pia katika kutengeneza hii syndicate ya watu ambao wamerubuniwa na kuwekwa kwenye mfuko wa huyu mwekezaji ambaye kimsingi tayari nimekwisha zuia asipewe tena leseni ya kuwinda katika eneo hili. Tunasubiri tu mchakato wa kisheria ukamilike, hatopata tena leseni katika eneo hili endapo mimi nitaendelea kuwa waziri kwenye wizara hii. Na kwa msingi huo nimeonelea pia tuhuma hizi za rushwa haziwezi kuachwa hivi hivi, zimekuwepo kwa muda mrefu, ni lazima tufike mahali tuchukue hatua. Kwa hiyo nimemwagiza katibu mkuu ahakikishe swala hili linafikishwa TAKUKURU juu ya tuhuma mbalimbali za rushwa ambazo zinawahusu viongozi mbalimbali waliokalia kwenye hiki kiti nilichokalia mimi, mawaziri walionitangulia, wakurugenzi wa wanyamapori ambao wanatuhumiwa, mtandao wote unajulikana. Na pa kuanzia waanze kwanza kumtafuta ndugu Molel ambaye nina taarifa kwamba yeye ni mkurugenzi wa hii kampuni ya uwindaji ya OBC, na kwa muda mrefu amekuwa akitumika kuwahonga hawa watendaji wa wizara yangu, pia viongozi wa wizara yangu, mawaziri walionitangulia, na hata mimi amejaribu kutaka kunihonga, lakini nimekataa kuonana naye na nimekataa kuwaona wajumbe wake, na nimesikia akijigamba kwamba kama aliweza kumhonga waziri aliyenitangulia dola 200,000, mimi ni mtoto mdogo tu, dola 100,000 itanitosha. Naomba pia apokee salamu kwamba mimi sihongeki, sijaribiwi, sichezewi, nina msimamo thabiti, mimi ni mzalendo na ninapenda kutenda haki na nitasimama kwenye mstari wa haki. Hili gate la Cranes, kwa sababu wanatuhumiwa kwamba wanauza ng'ombe kinyume cha taratibu, lakini pia wanavamia maeneo ya wananchi, wanaswaga ng'ombe kutoka nje ya mipaka kuwaingiza ndani ya mipaka. Hao askari wote, kwa sababu sijalithibitisha hilo, siwezi kuwahukumu kwa lolote, lakini kwa kuanzia waondoke hapa kwenye geti hili, waletwe askari wengine ili tuwe salama. Nafahamu wamegawa vitalu kwa njia za ovyo, wamegawa vitalu bila kufuata taratibu za sheria, bila kufuata kanuni. Nimetoka nimesitisha mchakato wa kugawa vitalu, wameanza kunishambulia. Sasa wanafikiri nitaogopa nirudi nyuma. Hapana, mimi sirudi nyuma, spidi ni hii hii. Nimeanza, nimesitisha vitalu, nitakwenda sasa na kufuatilia mpaka vile vitalu walivyovigawa Waziri Lazaro Nyalandu kinyume cha taratibu, mkurugenzi alikuwa nani, naye tutamchukulia hatua za kisheria. Mpaka wanyama waliokuwa wanawauza nje ya nchi hai bila kufuata taratibu za kisheria, tutachukua hatua. Tutafukua faili moja baada ya jingine mpaka tutakapotulia sasa tuanze kufanya kazi tuliyopewa na Mheshimiwa Rais. Siwezi kuendelea kufanya kazi bila kusafisha kwanza hii nyumba. Nyumba hii ni chafu, inajulikana hivyo, na kila waziri aliyekaa hapa alipata shida kwa sababu ya watu ambao wanasema wao ni vigogo kwenye wizara hii.